Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, nipo kwenye ile site yangu ya Vianzi, na hii ni site ambayo msingi sikujenga mimi. Nadhani nilitoa maelezo na nilitoa maelezo nikiwa na ramani kabisa ambayo inaonyesha ni kitu gani ambacho kinaendelea kufanyika kwa mimi nyumba nilipoikuta. Mimi nimeikuta nyumba ikiwa ishajengwa msingi, kwa mimi naendelea na zoezi la kujenga tofali za kusimama. Japokuwa ramani kidogo ilikuwa hatukuielewa vizuri kulingana na upangiliaji wa ramani yenyewe haikuwa proper. Kwa hiyo nilichokifanya nimekifanya, na kibaya zaidi ni kwamba huyu mteja wangu naye hayupo Tanzania, lakini nashukuru amerudi, na amerudi Jumapili, amerudi Jumamosi kuamkia Jumapili. Kwa hiyo ujenzi nikaustopisha ili tuweze yeye arudi atupe ufafanuzi kwamba je, kilichofanyika ni sawa ama si sawa, ama ni sehemu gani ya kurekebisha, kwa sababu ilinilazimu nianze sasa kutengeneza mifumo yangu mimi ya kuibadilisha hii nyumba. Kwa bahati nzuri leo amekuja, tumewekana sawa sehemu gani ambayo inatakiwa tofali zivunjwe, sehemu gani inatakiwa tuendelee. Kwa marekebisho ni madogo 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 sana tu yani. Na mimi nilieleza kwa ramani ambavyo mimi nilivyotaka iwe ni kwamba hii ni sehemu ya kuingia. Hapa mwanzo wao waliweka sijui ni mlango sijui ni nini, lakini mimi nikaucancel. Na hii sehemu ni kwamba itapanda hizi kozi mbili, ambapo nikasema kwamba hapa patakuwa na sitting room kote, alafu hiki hapa hiki kitakuwa ni kama ki counter, kichumba fulani ki counter ambacho kitakuwa ni open kabisa, kwa maana hizi tofali zinatoka. Kwa hiyo hili jibu la hapa limepatikana ni yes, kwamba amepitisha, na sehemu ambayo hajapitisha ni kwenye huu ukuta. Huu ukuta unaona hapa kwenye mstari kwenda hivi, hapa unavunjwa, ina maana zinatolewa tofali hizi. Japo mimi niliziweka kwa sababu tuweke privacy ya hii corridor, mtu akiwa sitting room hapa yeye asione, lakini mwenyewe amesema huu ukuta yeye hauhitaji. Kwa hiyo tumeweka X. Kwa hiyo kuanzia hapa tutavunja. Kwa hiyo kitabaki kikwapa kidogo ambacho cha kuweza kushikizia hii bimu yetu. Na kingine pia ukuta huu nadhani unabaki. Ukuta huu utabaki, huu hauna shida, huu utabaki. Kwa hapa kutabaki kipande. Lakini pia alikadhalika na ukuta huu nao utaondoka kipande kama ulivyoondoka kule. Umeona hapo kinabaki kipande hiki. Na ukuta huu vile vile utaondoka hilo pande lote, itabaki kipande hiki. Kwa hiyo hapa kutakuwa kuna open kitchen. Kwa hiyo marekebisho ni hayo, na marekebisho mengine ni madogo madogo. Huku kama ambavyo nilivyoeleza mimi, na yeye kafanya hivyo hivyo. Kipande hiki kitatoka, ambao mimi na mimi pia nilimodify kuwa hivyo hivyo. Kipande hiki hapa ambacho amesuggest ki master, hii mlango hapa tufunge, hii mlango utobolewe kwa ndani kiwe chumba na choo, kapitisha. Umeona bwana? Huku kwenye chumba chake ambapo hiki ni chumba chake, alafu hapa kuna sitting room yake. Mimi nilisuggest kwamba huko mbele tupate balcony ya cancel, kiwe hivi hivi, sitting room yake iwe hivi hivi. Umeona bwana eh? Alafu ukuta huu hapa amesema kwamba utoke nje, yani utoke kwa nje ufunge kule. Kwa hiyo kipande hiki hapa na chenyewe nacho tuna kibomoa, kipande hiki kinaoteshwa kwa nje. Kwa hapa kote kutakuwa ni chumba. Huku sehemu ya changing room na sehemu ya choo hapana nani marekebisho yoyote. Lakini kwenye jiko hapa, hapa jikoni hapa panabaki hivi hivi, isipokuwa mlango huu hapa kwa maelezo yake tunaufunga. Tukishaufunga mlango wa kutokea uani, atapita mtu hapa store, alafu utakatwa pale, atakuwa anatoka nje. Lengo na dhumuni ni kwamba apate huu ukuta mkubwa kwa ajili ya makabati, kwa sababu ana ukuta mkubwa. Ukuta huu hapa utatoka, ina maana hii itakuwa open kitchen. Ukuta huu hapa ni mdogo, huu ni mdogo, kwa hiyo ukuta mama uwe huu hapa kwa ajili ya makabati. Alafu store itakuja kuwa hii hapa, store rasmi sasa. Ina maana hii itakuwa ni store, ni mini store, store ya ndani. Ina maana nje kutakuwa kuna store kubwa ya kutosha ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo marekebisho ni machache, kaenda mule mule nilipopita mimi, ila marekebisho ni machache machache sana. Na huku ambapo mimi nilisema ile store ya nje anaweza akafanya laundry, yeye sasa laundry ameniambia itakuja kuwa hii hapa. Laundry itakuja kuwa hii ambayo mimi nilisuggest hii ndio iwe public toilet. Yeye hii ndio amesema amechagua kwamba iwe laundry. Alafu kwenye hiki chumba ambacho mimi nilisema kitakuwa master, ni chenyewe nacho kinakuwa master tu vile vile. Hapa panafungwa mlango, alafu mlango unatobolewa kwa hapa ambapo tumeweka alama. Kwa huku mimi nilisema hivyo hivyo, na yeye amekuja amepitisha.
Na sehemu nyingine unaweza ukaniuliza choo cha public kipo wapi? Choo cha public yeye amesema kiwe hiki hapa. Choo cha public kiwe hiki hapa. Umeona hiki ndio kinakuja kuwa choo cha public. Kwa hiyo tukianzia hapa sasa, mdau wangu, hayo ni marekebisho ambayo hayajapishana pishana sana na yale ambayo mimi nimetoa maelekezo. Kwa hiyo tukianzia hapa ni kwamba hii nyumba itakavyokuwa, utakuwa unaingia hapa, alafu utakuwa unakutana na hapa, kutakuwa kuna hall moja kubwa sana la sitting room. Alafu ukija huku hapa nimesema kuna hiyo kikaunta fulani hivi. Ukija huku utakutana na chumba master cha kwanza ambacho chake ni hiki, hiki hakikuwa na marekebisho yoyote. Alafu una access ya kupita hapa ama unaweza ukarudi sitting room kabisa, ambapo sasa hivi baadaye hapa patakuwa hakuna ukuta. Kwa hiyo utakuwa unapita tu. Kwa hiyo ukija huku, huku ndo kuna ile laundry ile pale, alafu kule kuna chumba master. Ukija hapa kutakuwa kuna dining, alafu ukija huku kutakuwa kuna open kitchen ambayo ni hii hapa. Hapo ndo kutakuwa kuna hiyo store ya ndani ambayo itakuwa ni mini store, lakini store kubwa itakuwa ni ya kule nje. Kwa hiyo utakuwa kuna mlango pale badala ya huu. Alafu pia huku hapa ndo patakuwa kuna public toilet yetu. Hapa kutakuwa kuna master nyingine baada ya huu mlango kufungwa, kupasuliwa kwa hapo. Alafu huku sasa marekebisho yake ni madogo tu, ni kwamba ule ukuta ule pale unarudi kwa ndani, unarudi kwa nje. Basi full stop. Kwa hiyo marekebisho ni hayo tu, ni marekebisho madogo madogo. Kwa hiyo nilistopisha ujenzi siku mbili mpaka yeye ameingia Bongo. Kwa hiyo kesho nadhani tunamaliza zoezi la kujenga tofali ili tuweze kufunga mkanda. Ni nyumba ambayo imejengwa ndani ya siku mbili tu. Muona bwana, nilikubaliana naye mwenyewe akiwa huko huko. Akaniambia subiri nirudi, nikamwambia no, sababu ratiba zinaweza zikagongana. Wewe tusaini mkataba, ukija utakuta mimi nimeshakimbiza. Na ni kweli amekuja mwenyewe, amefly, amekagua kazi yake, kazi yake imenyoka vizuri. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba kwa sasa hivi hapa sisi tunaanza tena rasmi kesho. Ina maana nikija kesho hapa na timu yangu tunamaliza, tunaacha zoezi la kufunga mkanda. Mimi naitwa Mr. House Decoration, mdau wangu. Upo mbali, upo nje ya nchi, upo popote pale, sisi kazi yako inafanyika na inaendelea vizuri. Nikuombe mdau wangu, don't forget to subscribe.